Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Makonda ameuagiza uongozi wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF mkoani humo kukaa na wakuu wa wilaya zote kupanga programu maalum itakayohakikisha inasajili wanachama wapya 10,000 kwa kila wilaya za mkoa huo kutoka sekta binafsi na sekta isiyo rasmi. Taarifa tuungane na Mohamed Jamal.
Aidha, amesema lengo ni kuhakikisha kila mwananchi ananufaika na huduma za hifadhi ya jamii ikiwemo kupata huduma za matibabu na pensheni ya uzee kupitia mafao yanayotolewa na NSSF. Makonda amesema hayo katika ofisi ya mkuu wa mkoa huo wakati akipokea msaada wa pikipiki 20 zilizotolewa na NSSF kwa ajili ya kuimarisha hali ya ulinzi na usalama kwa wananchi, ikiwa ni hatua ya kuunga mkono juhudi za kiongozi huyo na kuboresha utendaji kazi wa jeshi la polisi mkoani humo.
Na mimi nawaahidi na mnifikishie ahadi yangu kwa mkuu wetu wa shirika kakaangu Masha, mkoa huu utaendelea kuvunja rekodi ya kuingiza wanachama kutoka taasisi rasmi na zisizokuwa rasmi. Na hapa tuna wakuu wa wilaya wote, wote wako hapa, wilaya zote wana miezi mitatu, mpange nao program kuhakikisha mmesajili wanachama 10,000 kila wilaya. Hawa ni wananchi wetu tunaowaongoza, tuwaelimishe juu ya shirika letu bora linalohangaikia maisha yao ya sasa na ya baadaye, na ndani yake NSSF ina mpango wa Daktari Samia Suluhu Hassan wa kuhakikisha kwamba kila mwananchi ana bima ya afya, na NSSF imeweka utaratibu mzuri zaidi, hata kwa shilingi 30,000 ukianza kuchanga una uhakika wa kwenda kutibiwa hospitali yoyote ndani ya mkoa wako. Wameweka utaratibu mzuri ya kwamba hata wale ambao hatuna kazi rasmi, maana yake una kipato chako lakini kazi yako ni ile ya kupambana, ukimaliza katika umri wako wa uzee nao unaanza kupata mafao yako. Kwa hiyo nawashukuru sana, na sisi kwenye mkoa wetu tutaweka mkazo kuhakikisha kwamba haya mambo yanakwenda inavyotakiwa.
Awali akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa NSSF Bwana Masha Mshomba, meneja uhusiano na elimu kwa umma Bilulu Mengele amesema NSSF itaendelea kufanya kazi kwa karibu na ofisi ya mkoa huo ili kuhakikisha elimu ya hifadhi ya jamii inawafikia wananchi wengi zaidi. Aidha, amebainisha kuwa NSSF iliona ipo haja ya kutoa msaada huu wa pikipiki kwa jeshi la polisi ambalo linafanya kazi kubwa ya kuimarisha ulinzi wa wananchi wakiwemo wanachama wa NSSF.
Tuliona kwamba tukienda kutoa msaada huu kwa jeshi la polisi ambalo linafanya kazi kubwa sana ya kuimarisha ulinzi wa wananchi, tukasema hata wanachama wa NSSF watakuwa salama, wataendelea kufanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo NSSF kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Masha Mshomba tumetoa pikipiki kwa ajili ya kuimarisha ulinzi kwa jeshi letu la polisi. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaendelea kushukuru sana wewe mwenyewe pamoja na viongozi wenzako.
Asante sana Mohamed Jamal na taarifa hiyo. Hali ya usafiri wa mabasi ya kuelekea mikoani kutoka jijini Dar es Salaam na imetajwa kuelemewa na ongezeko la wasafiri, huku wananchi wakitakiwa kuzingatia ratiba zao ili kuepuka usumbufu wanaopata ikiwemo ukosaji wa mabasi. Mwanahabari wetu Goodluck Msola anaeleza zaidi.
Mmoja ya usafiri huo ni mabasi ya kuelekea kaskazini ambayo kwa mujibu wa baadhi ya wasafiri waliozungumza na TV wakati wakipokea tiketi za bure kutoka kampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi ya Vodacom, wamesema mabasi hayo yamejaa hadi tarehe 25 licha ya baadhi ya mabasi kuweza kuongezwa ili kusaidia tatizo hilo.
Fupi tunaweza nikasema ni bahati ambayo sijawahi kuipata maishani mwangu, na nimefurahi sana. Nimeona Christmas kwangu itakuwa ni njema na mpango mzima ni Vodacom. Hali ya usafiri ni nzuri kwangu kwa sababu nilikuwa sina hata pesa ya kula njiani, naweza kusema iliyokuwepo ndo hiyo 50,000 tu, na nimeona kweli, kwa kweli nimefurahi sana. Ninaloweza kusema ni kwamba na hao watu wa mabasi watuangalie sisi abiria kwa upande wa pili.
Nauli yangu nimefurahi sana. Nitakwenda kufurahia Christmas yangu pamoja na familia yangu huko kaskazini. Kwa hiyo nashukuru sana Vodacom, nitaendelea kuitumia Vodacom, nitaendelea kutumia huduma za Lipa. Yes.
Tunaona sasa hivi kuna changamoto ya mabasi, nyinyi mnaoelekea kaskazini. Hali ikoje? Hebu tuambie.
Changamoto ya mabasi ipo, lakini ni vizuri kama wasafiri kuwa na ratiba nzuri, upange safari zako mapema ili uweze kubook. Kama mimi hapa nilibook mapema na nikalipa mapema.
Kutokana na ongezeko hilo la wasafiri, kampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi ya Vodacom imeamua kutoa tiketi zaidi ya 1500 kwa wananchi mbalimbali wanaosafiri kuelekea mikoa ya kaskazini pamoja na maeneo mengine, kama ambavyo Caleb Majo ambaye ni meneja biashara na masoko kanda ya Dar es Salaam na Pwani anavyoeleza.
Yetu siku ya leo tuko hapa ofisi za BM Shekilango, tukija kuwa na lengo kubwa zaidi la kuweza kuwazawadia wateja wetu wa kampeni yetu ya msimu wa sikukuu ambayo inaitwa Shangwe Popote ukitumia M-Pesa. Kampeni hii tumeizindua rasmi mwanzoni mwa mwezi wa 12, ambapo tulizindua pale stendi ya basi la Magufuli, ambapo wateja waliweza kurudishiwa taslim nauli zao zote ambazo walikuwa wanazilipia endapo wanafanya malipo kupitia njia ya Vodacom katika mabasi ya kwenda mikoani, mabasi mbalimbali ambayo ni Vodacom. Kushirikiana na mabasi hayo tunaweza kuwapa wateja zawadi wanaoelekea Mwanza, watakaoelekea Arusha, lakini pia kuna wateja wanaoelekea Morogoro na Mbeya wanaweza kujipatia zawadi mbalimbali. Na ukiangalia kwa kweli msimu huu wa sikukuu kutoka Dar es Salaam kuna wasafiri wengi sana ambao wanaelekea kanda ya kaskazini.
Hata hivyo, kwa mujibu wa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, imetangaza kutoa fursa kwa wamiliki wa mabasi wenye sifa stahiki kuomba vibali vya kusafirisha abiria ili kuongeza kiwango cha mabasi yaliyopo, ikiwa ni katika kukabiliana na changamoto ongezeko la abiria lililopo kwa sasa nchini.
Asante sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari. Mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi kisha tukirudi tutakuja kuendelea na taarifa habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Wizara ya Mifugo na Uvuvi yasema ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba utauwezesha mkoa wa Mara kufufua viwanda vya mazao ya samaki.